Chumbe is the first privately managed marine protected area in the world and also the first self-financing marine protected area in the world. Over the years, Chumbe has been a global pioneer of the blue economy, receiving numerous world awards, earning status as a global ocean refuge, and receiving special commendation in the UN Secretary General's report to the General Assembly of Rio plus 20. The operational vision of Chumbe Island is that Chumbe Island Coral Reef Sanctuary and Closed Forest Reserve are effectively and sustainably managed in order to maximize their contribution to biodiversity conservation, serve as a model for effective ecotourism and marine protected area management, and provide a platform to promote wider environmental awareness for sustainable development and ecological stewardship in Zanzibar.
Nashukuru sana Chumbe Island kwa kunileta hapa na wapongeza sana kwa kuamua kufanya vitu hivi, kwa sababu sio mimi tu, wanakuja wanafunzi tofauti. Toka nilipokuja hapa nimepata mafunzo mengi sana, yani nimefaidika sana. Kwanza upande wa kiakili nimepata kujua kwamba kumbe tunapohifadhi mazingira yote kwa jumla ya bahari na ya kawaida katika ardhi, kuna vitu vingi sana vinaweza vikakaa vikatumiwa na sisi na vikatumiwa na kizazi kinachokuja. Kutokana na hivi pia nimepata kujua vitu tofauti ambavyo vipo ndani ya bahari. Kwa mfano tukienda snorkeling napata kuona jamii ya samaki tofauti na jamii za matumbawe ambazo zipo hai nyingi.
And also the island is almost like a natural laboratory. So we've been also working with scientists and students over the more than 20 years now, because they're helping us to find answers to the many questions we still have. There's only very little we know, and there's still so much we need to learn and understand about our incredible ecosystems.
Hi, I'm Lucas. I'm a German volunteer here on Chumbe Island. I'm 19 years old and I'm volunteering here and in environmental education and marine protection in this wonderful Chumbe Island, and I'm really happy to be here. It's a dream job to have a certain time to protect the beauty of nature, and you can really do hands-on here and protect the beauty of nature. We are doing beach cleanup, for example, so today we walked around the island, which is divided into different transects, and in each transect we collected the ocean litter who was floated here by different currents. And we weighed every transect, and today we had many, many plastic bottles, especially in one spot, who was crazy floated with many plastic bottles, also aluminium cans, teeth brush, for example, and so much litter here. And we also do these environmental education trips where Zanzibari school classes are brought here, totally for free for them, and they get education in snorkeling and environmental protection, how to protect the nature in our Chumbe classroom, but also here hands-on experience while doing the snorkeling or in the forest walk, for example.
Nakukaribisha sana Chumbe. Chumbe ni kama kito wanaita wenyewe jewelry of Zanzibar. I can say jewelry pia of Africa as a whole, kwa sababu Chumbe imeshachukua medali kubwa ulimwenguni kwa ajili ya utunzaji wa mazingira na pia vile vile kwa kupatikana viumbe hai ambavyo huwezi ukavikuta katika kama ni park yoyote, marine park yoyote ulimwenguni, na pia vile vile kuna miti ambayo haipatikani popote isipokuwa kisiwa cha Chumbe. Kwa hiyo naomba sana muje kwa kuja kufurahia na kujionea na utafiti pia, kama unakuja kwa utafiti ndani ya kisiwa hichi cha Chumbe, na inshallah hutajutia siku yako ama siku zako. Unaweza ukaja kwa siku ama kwa overnight kulala, lakini na hakika kwamba haitatosha siku yako ambayo utakuja huku Chumbe, na utaondoka hali ya kuwa bado unatamani kuwepo Chumbe. Karibuni sana Chumbe.
Hi, I'm Lisi from Germany and I'm here on Chumbe for a day trip. During a day trip you can experience a lot. You can go snorkeling on the beautiful reef, you can visit the beautiful forest, and during the day you get guided by the rangers.
And during the day you also stay at an eco bungalow. You can experience the whole nature here on Chumbe. Very much animals are here, and you can also get to know the local food. You get be cooked by the local food. And yeah, I'm really happy to stay here for a day. I really enjoyed it, and I hope you also join on Chumbe. Karibu Chumbe, and maybe see you next time.
I'm Eliza Bird from California, USA. I am thrilled to be on Chumbe Island. It is an incredibly beautiful island. We went out snorkeling and I saw black-tipped shark. And my first day snorkeling, I saw amazing fish, a million colors. The coral reefs are coming back. They were dying before, but with preservation, they're growing. On my second snorkel, I saw three turtles, as well as more wonderful fish. The people here in charge of the island work very hard to conserve the island, and they serve fabulous food to eat. We have a wonderful cook who makes all kinds of dishes I've never tasted before, lots of fish. He's very, very talented, but everyone on the island works together and works hard to preserve this treasure, Chumbe Island. Chumbe Island also has wonderful birds and wonderful crabs. They have coconut crabs. They're so large. I never knew a crab was so big. Mostly red, but some are blue. And they start very tiny and they change their shells all the time. So as you watch them walk, one has one shell, one has another shell, and every time they get bigger, they get a new shell. So it's a very interesting place to be.
Napenda kuwakaribisha sana Watanzania wenzangu kutembelea kisiwa cha Chumbe, kwani ni kisiwa cha maajabu, a very exceptional island in Tanzania. Ndani ya kisiwa chetu cha Chumbe tuna samaki 514 na zaidi. We have coral reefs, which is a life-changing experience to see. We have another activities, we have snorkeling. Yani ukija Chumbe Island, I want to promise you kwamba you will disconnect with everything and you are going to connect with the nature. It's a life-changing experience. Sio vizuri kuona wazungu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Germany wanakuja Chumbe Island, lakini sisi wa Tanzania, the local communities, hatujawahi kufika Chumbe Island. I want to promise you kwamba ukienda Chumbe Island, you will come back, report to us kwamba Chumbe Island is an exceptional island. Karibu sana hapa Chumbe Island, tunawakaribisha sana, na mimi kama balozi wa Chumbe Island ninawakaribisha sana sana Chumbe Island, mje mjionee maajabu ya dunia hii. Karibuni sana.
Chumbe ni sehemu nzuri, ni sehemu ya utulivu kwa yule ambayo anayependa mazingira, sababu Chumbe ni sehemu ya hifadhi ya mazingira. Wageni wanapofika Chumbe wanafurahia mazingira yaliyokuwepo kwa sababu ni mazingira natural. Kwa kila kitu ambacho kinachofanyika hapa kinafanyika by natural, na huwezi kutoka hapa ukaenda kuchukua kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na hapa au kwenye mazingira ya hapa ukayahamisha hapa kwa kwenda nayo nje hapa. Kwa upande wa chakula ambacho tunachopika hapa Chumbe ni chakula cha Kiswahili, cha Kiswahili kwa maana ya kwamba cha Kitanzania, kwa sababu vitu vingi ambavyo tunavyovinunua tunavinunua vile vitu ambavyo kwa ajili ya kupika kwa vyakula ambavyo ni vya Kiswahili. Tunatumia nazi kwa wingi kwa kuepusha mafuta, tunatumia vegetables kwa wingi na tunatumia samaki kwa wingi kwa sababu tuko baharini. Wageni wanafurahia sana na vinapendeza sana. Sasa napenda kusema karibuni sana Chumbe, muyaone mazingira yetu, muone kisiwa chetu, tufurahi kwa pamoja.
The special thing about Chumbe is obviously its connection with the local community, especially the local fishing community. And often compared to other projects around the world, Chumbe has a really unique and special relationship. And this relationship has been formed over many, many years by working with the fishermen and the community members, delivering education. And one really important piece to us is that whenever we have something like an incident on Chumbe or we meet fishermen, the first thing we do is obviously try to engage with them and explain what the project is and why the project exists and what our mission is. And this obviously Is a really special, special way because you are not necessarily making the fishermen the enemy, but you're actually engaging with them to encourage them to come on board with the project.
Chumbe yenyewe ni kama ni sehemu ambayo watu wanakwenda wanajifunza, wanapata elimu kutokana na umuhimu, na hicho ni kitu muhimu kwa sababu tunachokiona leo, unapopita unagundua kuna watu wanafanya mambo wanaharibu mazingira ya bahari bila ya kujua, na hii inawezekana ni kutokana na kuwa hakuna awareness. Kwa hiyo Chumbe inatoa mfano kwamba kama tutaendeleza katika maeneo mengine kwamba tuendeleze elimu, tuwaelimishe. Hata rais wetu amesema kwanza muhimu elimu kabla ya kuanza labda kufanya enforcement ya sheria, kukamata watu, kuwatia ndani, kuwatoza fine. Kwanza tuwape elimu, wajue matumbawe ni nini, matumbawe yana umuhimu gani, ni kwa nini tuyatunze. Hii itasaidia sana kuhifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo Chumbe inatupa mfano ambao we need ile sehemu ya elimu, component ya elimu ya Chumbe pia inatupa mfano ambayo inatufanya na tufikirie issues kama hiyo katika maeneo mengine ili tuendeleze elimu.
I would like to warmly invite you to Chumbe Island Coral Park. It is a unique example of ecotourism supporting conservation and environmental education, and it is an exclusive private island experience where you can really immerse yourself in nature and feel disconnected from the world and learn so much about our precious ecosystem and experience this biodiversity hotspot, which is of such importance to the world.